Kwa hivyo mwalimu, hiki ni naona mko kwenye mtalaa wa umilisi, sijui ni mapishi ni yapi, kuhusu nini?
Tuko katika upishi ule unaoitwa kwa kimombo dry fat frying, ambapo tunapika nyama, tunakaanga nyama kwa mafuta yake yenyewe.
Oh, dry fry.
Dry fat frying.
Aha. Na ni darasa ama grade ya ngapi?
Hii ni grade ya 5 inayofanya mapishi haya siku ya leo.
Grade ya 5. Naona wanaandaa vyakula tofauti tofauti, ni nini na nini na nini?
Alafu pia tuko na viazi,
Viazi
tunavifanyia hiyo viazi nayo tunafanya deep frying, kule kukaanga.
deep fry. Kule kukaanga.
Alafu tuko na maandazi
Mahamri, maandazi,
pia tunaifanyia ile frying.
Deep fry.
Alafu tuko na nyama ya nguruwe.
Na naona wengine wanapika kama huyu, sijui anapika nini?
Huyu anapika mchele, wali tunaandaa, tunaweka mafuta kwa hayo maji, tunaongeza chumvi kiasi, alafu tunaweka wali wenyewe ndani, mchele uanze kuiva uwe wali.
Anapika wali. Aha. Na naona kama sasa hii ndio deep fry unayoizungumzia.
Hii ni dry fat frying. Nyama ya nguruwe inajikaanga kwa mafuta yake yenyewe.
Oh. Ama pork fry. Aha. Ni ya ulisema sasa kama huyu atapata alama ngapi?
Hiyo sawa, iko sawa. Huyu atapata alama 4, kumaanisha amezidi kiwango.
Na kuna mwingine hapa sijui anaitwa nani, naona hebu fungua tuone.
Amezidi kiwango.
Oh, bado ni
Haya, huyu naye bado anafanya ile deep fat frying.
deep fry bado.
Kisha wataandaa hivyo viazi, tutakula watakula kwa nyama hizi hizi.
Naona hapa wanaandaa, kuna huu unga ulogandwa au hivi ni viazi.
Viazi vinaongezewa unga ngano ili vikiiva vinakuwa vitamu kweli kweli.
Vitamu kama halua.
Inalua.
Kisha yule anaganda.
Ganda.
Alafu hapa naona kuna vile vile mapochopocho.
Hapa pia yapo mapochopocho matamu kweli kweli.
Sasa hapa ni
Nyama nguruwe ilifanyiwa pia
nyama ya nguruwe.
dry deep frying.
Imefanyiwa deep frying. Na naona baadhi ya wanafunzi wameniambia wana mandazi. Wapo waliopika mandazi?
Kuna wamandazi wako hapa hawa.
Kama hawa wanaandaa
Hawa wanaandaa mandazi, watakula kwa hizi nyama zao hizi hizi.
mandazi. Ndo haya mandazi.
Hawa wameandaa maandazi yanaendelea kuiva
Oh. Kwa hivyo ndio yale mandazi yanaiva.
ndani ya mafuta mengi. Hii ni deep frying.
Deep frying. Kwa hivyo pia haya mandazi baada ya kuiva yanapelekwa wapi?
Yataliwa tu na wanafunzi wao wenyewe wa darasa la 6, la 5, pamoja na marafiki zao wanaowapa msaada.
Na wapo Kuna baadhi wanaosema kwamba vyakula hivi baada ya kuiva ni walimu tu kusaza na kula na wengine kuvibeba.
Kwa kweli hata si walimu wanaonea tu walimu, ni wanafunzi wenyewe wanashiriki, na wakiwapa sehemu walimu wao ni kwa upendo wao, ile walimu wao wanapowafunza
Wanaonea walimu. Kwa hivyo hapo unasema kwamba ni wanaonea walimu.
wanaonea tu walimu zamani.
Sasa kama huyu anakanga
Hii ni nyama,
nyama. Ni nyama ya ng'ombe.
nyama ya ng'ombe inaandaliwa.
Kumaanisha kuna vyakula tofauti tofauti, nyama ya ng'ombe.
Bora iwe na mafuta mengi, tunaifanyia ile kuikaanga kwa mafuta yake yenyewe. Inaitwa kwa kimombo dry fat frying.
Aha, dry fat frying.
Fat frying.
Na kwa hivyo kumaanisha ni lazima waweke mapochopocho yote, kwa sababu naona viungo hapa, kuna nyanya, kuna pilipili hoho,
Weka. Kuna tomato na kitunguu.
kuna vitunguu, kuna dania. Nimeona virutubishi vingi tu.
Chumvi, msichana, wapi chumvi?
Chumvi.
Tunahitaji sasa chumvi kuongeza katika mapishi haya chumvi kiasi.
Kwa hivyo chumvi inaongezwa.
Koroga, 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 koroga.
Na hawa na wao wanapika nini?
Hiki ni chakula gani tunaandaa wavulana?
Naomba ufungue, tunataka kutazama.
Fungua kidogo tuone. Sasa moshi ndio mwingi.
Sasa na mapishi haya naona kama huyu hajatia viungo vya Hajatia viungo, kwa mfano nyanya, pilipili na wengine kama
Aha, hao walikwisha andaa mchuzi kando.
oh, mchuzi kando.
Sawa, wanapika, wanaandaa tu wali mweupe ambao watatumia kulia huo mchuzi.
Aha. Naam. Na naona hapa mwingine sijui anaitwa, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Ongea, ongea
Unaitwa nani? Kiprop nani? Kiprop ile mnaandaa nini? Unaandaa?
mwalimu, ongea na mwalimu, sema tunaandaa chapati kwa nyama.
Unaandaa chapati. Chapati kwa nini?
Kwa nyama.
Kwa nyama. Sasa chapati yako kumbe inaandaliwa aje? Unaweza kutuelezea inaandaliwa vipi?
Kwa maji.
Wewe wakati wa uandishi wako maandalizi yako chapati inaandaliwa vipi? Inaandaliwa vipi? Hebu tuelezee kwa ufupi.
Koroga unga.
Unakoroga unga.
Ikikuwa unamwaga kama mafuta.
Aha. Aha. Unaweka mafuta. Kwa hivyo unga lazima ugandwe, sio? Asante. Kwa hivyo hapa tunaye jamaa mpishi maarufu Miracle, ukipenda miujiza.
Miracle.
Miracle, unasemaje? Unaandaa nini Miracle?
Unga ya mandazi.
Eh? Unaandaa mahamri, maandazi. Kwa hivyo haya maandazi kumbe, na naona mbona unatumia, mbona usitengeneze yawe, ona sasa unavyokunja kunja, mbona kuna kona kona sana. Chapati yako ina kona kona bwana, nani Miracle, mbona unajifundisha, si ndio? Ah. Kwa hivyo wewe unaandaa, umesema unatuandalia chapati kwa nini? Naam, chapati kwa nini? Msaidie. Chapati kwa nyama, sio? Kwa hivyo tuseme hapa ni mulo tu, sio? Ah. Na wewe unaitwa nani? Joshua, unatuandalia nini? Au umeandaa nini? Nyama. Nyama yako iko wapi Joshua? Pale ndio wapi? Hebu tuonyeshe. Kwa hivyo huyu ni Joshua tayari ametuandalia nyama. Ah. Naona nyama yake italiwa kwa nini?
Yani.
Au utatumia nini? Naona hapa ni nyama, nyama. Nani mwingine pia vile vile hapa? Ni wali hapa?
Viazi.
Bado ni viazi. Yaani hapa ni mapochopocho tumbi nzima. Kula na kusaza, sio? Kwa hivyo hata nyinyi mmeamua leo ni kula. Mmeamua leo ni kula. Mmeamua ni kula tu, sio? Haya basi, hebu tuwapate na mwalimu.
Maji hapa.
Labda kazi hii inaweza kuchukua, inachukua kama muda upi?
Kama saa 1 tu na nusu tutakuwa wamekamilisha mapishi haya.
Saa 1:30. Kwa hivyo nao unaitwa nani mwanzo?
Mimi naitwa Selina.
Selina, umetuandalia nini?
Mapochopocho.
Yepi. Yako wapi? Tunataka kuyaona. Ah, huyu ni mkora. Darasa la 6. Hawaruhusiwi hapa. Hii ni grade ya 5.
Ni kuonja.
Haya basi. Kwa hivyo haya. Sasa utatuambia unaitwa nani? Nani?
Lorine.
Lorine Kesa. Lorine, umetuandalia nini au unatuandalia nini? Sasa Lorine, unatuandalia nini? Viazi vilivyokaangwa, si ndio? Ah? Sasa hivi viazi vitaliwa na nini? Pamoja na nyama, sio?
Wewe umeanza.
Alafu je wewe?
Hiyo inaenda hapo pia kweli ama hiyo
Angel nani? Angel, umetuandalia nini?
Pilau kwa mafuta.
Pilau yenyewe iko wapi?
Nyama ya nguruwe.
Oh, nyama nguruwe ndio pilau. Ah. Iko wapi tuione? Oh, ndo pilau sasa hiyo.
Tamani.
Alafu kunao kina mwewe, wakina vultures ndo hawa. Hawa hata wahusiki hapa hawa.
Jamani.
Hawa ni wale wa kuonja na kujua kama kimeiva.
Majaji. Mwalimu. Kimeiva.
Nyinyi badala ya kuonja mnakula kumaliza.
Aya, Wewe toka
Aya, je, wewe unaandaa nini? Eh? Wewe unaandaa popcorns.
Puree kamo. Yes.
Popcorns kumbe ukaangwa vipi?
Weka mafuta kidogo. Puree
Kisha vinafunikwa. Kwa hivyo baada ya kufunikwa vinamaliza kama muda upi?
Ili simwagike. Ramadhani.
Zungumza mkitazama huku.
Inaanza kama
Ngoja, tuanze na wewe. Umesema unaitwa nani?
Lorin.
Lorin. Alafu wewe?
Purity.
Purity Pure. Na wewe je? Ana. Ada. Alafu kisha tunamaliza nani?
Na mimi hapa.
Eh?
Laura.
Laura. Nyinyi mmesema mnatuandalia popcorns.
Yes.
Sasa niwaulize, Hizi popcorns kwa sababu nimeona kuna watu wanaandaa nyama na wali, wanaandaa sijui waru na kadhalika. Sasa nyinyi hizi popcorns zitaliwa na nini?
Na soda.
Eh?
Na chai.
Na nini?
Chai.
Chai. Chai iko wapi?
Chai iko huko juu kwa
Sijaona chai ikiandaliwa hapa.
iko huko kwa thermos.
Haya basi, tukiachana na hapo, hebu tuangalie hawa wanafunzi walisema natuandalia chapo. Oh, mandazi sio chapo tena.
Mandazi.
Mandazi. Ah. Kwa hivyo mandazi hii mtakula kwa nini? Mtatumia nini?
Kwa nyama.
Mandazi kwa nyama?
Kwa chai.
Kwa chai. Na mengine yako wapi mlopika?
Njaya.
Si nionje kwa sababu mnasema walimu wanakula. Nyinyi ndio mtakula au ni walimu?
Sisi.
Eh?
Wote.
Wewe unataka wale wote? Haya basi hebu nionje. Tam tam tam. Je, hapa? Hapa naona kuna michuzi ya nyama inaandaliwa kweli kweli.
Iko na
Kwa hivyo mwalimu, baada ya maandalizi haya kipi kitakacho?
Baada ya maandalizi haya tutawatuza alama, alafu tutakuwa tumekamilisha somo letu la upishi. Maji yawekwe hapa.
Sasa hizi alama zinatumwa kwenye
Hizi ni alama tu za darasa, sio za Kenya National Examination Council. Inabaki tu kwa rekodi ya mwalimu.
Oh, zinasalia kwenye rekodi ya walimu.
Ya mwalimu.
Tamu sana hapa. Nakwambia hapa ni kula
Wewe mtamwaka chakula nani?
na kusaza. Wewe mtamwaga chakula na walimu na wanafunzi hawajakula.
Wewe unajua walimu hawajakula.
No, wewe sio walimu peke yao wewe.
Asante na mimi.
Yaani ni kuonja kujua kama kimeiva au la, sio?
Hiyo.
Njugu moto. Leo umetuandalia nini? Mahamri. Ah, sawa sawa.
Hata ungeweka.